Unaijua Hollywood?
Naijua kaka.
Kama hauna akili za Hollywood huwezi ku develop idea kama ile. Hata sisi tuna akili za Hollywood, ndio maana tukaweza kukaa chini tukachora mchoro kama ule. Ile ukiangalia kama ni movie baba,
Ni kweli kabisa.
yaani ile ni movie kamili imejitosheleza
Kabisa. Kabisa. Ya Hollywood ilichukua tuzo hiyo.
ya Hollywood ile kaka, ile movie kabisa.
Kweli kabisa.
Watu wamekaa wanapanga mipango, sijui umeelewa.
Elezea sasa. Sasa ili inoge, anzia mwanzo, yani ilikuwaje nini mpaka tuje mwisho.
Tulikaa kwanza, ile idea sio ya mwaka huu, ile ya kwenda chini ya bahari sio ya mwaka ya mwaka juzi.
Kumbe. Kumbe.
Tulikaa nayo tukasema muda ukifika tutaifanyia kazi. Kwa hiyo tulitengeneza hiyo idea kwenye vikao vyetu watu wa media bana, tunafanyaje? Tukapata hiyo idea tukaiweka pending. Baada ya hapo mwaka huu sasa tukarejea tena katika meza yetu ya mawazo, tukasema bana, kuna ile idea, huu ndio muda wa kuifanyia kazi. Tunafanyaje kazi sasa? Tuwe na mchoro hivi, tuwe na plani ya kwanza ya nchi kavu, plani ya pili ni chini ya bahari. Okay, chini ya bahari tunafanyaje? Bahati nzuri mimi kwenye kupitapita kwangu nikakutana na mdada mmoja mzuri anaitwa Farhia Elmi. Namuona anacheza cheza chini ya bahari, anaingia chini ya bahari. Nikasema huyu atatufaa kwenye ile idea yetu. Nikamtafuta. Nikamtafuta kupitia bwana mmoja anaitwa Farahani Kihamu. Nilishamuona akifanya mahojiano kupitia chaneli yao. Nikamwambia naomba namba ya huyo mtu. Najua alinijibuje?
Alisemaje?
Nchi na watu wahuni sana.
Alisemaje?
Shehe, unataka kuongeza mke nini?
Na mimi nipo kuna hiyo safari kaka. Kaka jibu linafika nyumbani ili kaka.
Nikamwambia leta namba baba, mimi nifanye kazi. Umeona? Kwa hiyo akanitumia namba ya Farhia, nikamwengage, nikakutana naye, nikampa concept, na yeye mwenyewe alikuwa surprised sana. Akashangaa yani, hiyo kitu inawezekana kweli? Nikamwambia inawezekana, twende tukafanye. Kwa hiyo baada ya hapo yeye akajiandaa kwa upande wake kwenda chini ya bahari. Kwa hiyo ikabidi tutafute mpiga picha ambaye ni mtaalamu wa kupiga picha za chini ya bahari.
Kwa mzigo wenyewe hujadownloadiwa ule.
Kaka, nchi na hatari bwana. Kwa hiyo Farhia akamtafuta huyo mtu, jina limenitoka tu kidogo hapa. Akamtafuta, tukazungumza naye, tukakubaliana kila kitu. Yeye ana vifaa vyote vya kuzama navyo chini ya bahari. Tukabidi tukatafuta tena watu ambao wanakodisha boti na vifaa vya kwenda chini ya bahari. Kwa hiyo kwa upande huo tukawa tumemaliza. Kwa upande wa nchi kavu sasa, tukabidi tutengeneze idea. Zilikuwepo idea kadhaa kadhaa, lakini tukapata ile moja kwamba watu wamekaa wametulia kwenye ukumbi, alafu mimi sasa nikiwa kama chief commando tycoon nakuja kupresent kwa watu wangu nini tunakwenda kufanya.
Tycoon mwenyewe.
Ukiangalia pale ambapo tulikuwa tumekaa nyuma, kuna taarifa nyingi, kuna picha za watu, kuna viulizo, kuna heka heka nyingi kule. Ile yote ni wapi tunapita. Lakini baada ya kupresent hivyo tukawa tumeshapata majibu ya kwamba tunachokwenda kukichukua kinapatikana chini ya bahari. Pale Chiko Ushindi akakunjua ramani. Mimi nikaonesha ramani ilipo na tunapotakiwa kwenda. Ukiangalia pale kuna mshale inaonesha tuko hapa, tunatakiwa kwenda chini ya bahari.
Sawa.
Pale imeandikwa Indian Ocean. Sijui umeelewa.
Sawa. Kabla tuishi hapa kwenye Indian Ocean. Kwa nini chumba kilikuwa na giza moja, lakini pia kwenye ile video kuna sehemu unaonekana umeshika kitabu hivi ambacho kina uwanja, umechora maeneo. Tuelezea maeneo mawili afu tuje hapo kwenye Indian Ocean. Tuendelee na ilivyokuwa.
Giza ama usiku una siri kubwa sana, na ndio maana mipango yote ya maana inafanyika usiku. Na sisi pale tulikuwa tunafanya mipango ya maana ya usajili, lazima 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 ifanyike usiku. Hata kwenye dini Unataka kuzungumza kwa utulivu na Mungu wako, unaamka usiku. Sijui umeelewa, eh? Na Mwenyezi Mungu anasema kumi laila illa qalila.
Kaka, huko uko sawa? Kule uko full package kaka.
Nakuelezea faida ya usiku.
Ndio.
Kumi laila illa, yani amkeni usiku japo kidogo, yani so unalala tu mwanzo mwisho, yani amka usiku japo kidogo uzungumze na Mungu wako. Kwa hiyo ndio ile concept ya usiku ambayo unaiona kwenye video yetu kipande cha kwanza. Kile kibao, sisi ni football team. Kile kibao inaonyesha uwanja. Kwa hiyo sisi mipango yetu inahusiana na mpira wa miguu, ndio ule uwanja. Lakini pale wakati nachora maeneo ambayo tunakwenda kusajili, kuna defender,
Ah, kumbe.
nikaweka DF pembeni, mlinzi wa kushoto nikaweka pale pembeni nini si nini ya pembeni pale. Kwa hiyo ndio concept ya ule uwanja pale. Yep.
Ah, sawa, tuendelee sasa hapo Indian Ocean ukachora kale kamshare.
Yes, lakini ukiangalia vizuri kwenye ile video kuna kombe linapita.
Ah, linaonekana.
Ile kombe maana yake ubingwa tunaoenda kupigania msimu ujao.